Hamjambo wapenzi watazamaji na wanafunzi pamoja na walimu, karibuni tena katika kipindi chetu cha insha. Mwandalizi wa makala ni mimi Mwalimu Jibril Adam, na leo tutaangalia insha ya wasifu gredi ya sita. Insha ya wasifu ni insha ambayo inazungumzia, inatoa sifa kuhusu kitu fulani ama mtu fulani. Inatoa sifa kumhusu yeye nani, ana mwonekano gani, anaonekana vipi, ni kipi ambacho unahisi ama hisia zako kuhusiana na mtu huyo ni hisia zipi. Kwa hivyo katika insha hii kwanza kuna sehemu tatu za kuzingatiwa. Ya kwanza ni kichwa au mada ambayo huandikwa kwa herufi kubwa kisha ukapigia mstari. Kwa hivyo mada huandikwa kwa herufi kubwa kisha ukapigia mstari. Kumbuka baada ya kuandika mada hatuweki kitone mwisho, inabaki vivyo hivyo. Kisha mada isizidi maneno sita, isizidi maneno sita, iandikwe kwa herufi kubwa, kwa pigiwe mstari na isizidi maneno sita. Kisha baada ya mada kuna sehemu ya pili ambayo inaitwa mwili ama kiwiliwili. Katika mwili pale ndipo mwanafunzi anaeleza, anatoa sifa za kile ambacho anatakiwa kuzungumzia. Kwa mfano anaweza akawa anaandika kuhusu shule yangu, akawa anaandika kuhusu mwalimu nimpendaye, anaweza kuwa anaandika kuhusu rafiki yangu, anaweza kuwa anaandika kuhusu mchezo niupendao, au chochote kile ambacho anajua kukihusu, na kuna sifa nyingi ambazo anaweza akaelezea kuhusu jambo hilo. Katika gredi ya sita, insha ya kwanza ambayo wanafunzi wanatakiwa kujifunza kuhusu inaendana na maudhui ya daktari, mazingira ya hospitali pamoja na viungo vya ndani vya mwili. Tunazungumzia ubongo, mapafu, ambayo ubongo unamfikirisha mtu, unamfanya afikirie, mapafu yale ni ya kusafisha ama kutakasa hewa, kuna figo na kuna kibofu cha mkojo na sehemu nyingine nyingi tu kama moyo ambao unafanya kazi ya kusukuma damu, na ni moyo wala sio roho. Nafikiri mwanafunzi kwa kutumia kamusi yake anaweza akaona tofauti iliyopo kati ya moyo na roho. Moyo ni mtima, roho ina maana nyingine. Sasa twende tuangalie zile sehemu muhimu. Kwa mfano mwanafunzi anafaa kuzingatia wakati anaandika insha kama hii. Jambo la kwanza, mwanafunzi lazima awe na maudhui ambayo ameshapewa, na wakati mwingi maudhui yanapewa katika mada. Kisha baadaye mwanafunzi ateue msamiati mzuri ambao atautumia kuandikia kazi yake. Je, msamiati ni nini? Msamiati ni jumla ya maneno tu ambayo mwanafunzi anayatumia. Anaweza akachagua maneno ambayo yanaendana na maudhui ambayo anaandika. Kwa mfano, kama unaandika kuhusu mazingira ya hospitali, lazima utataja ama itakubidi utaje maneno kama vile wodi, utaje maneno kama vile daktari, muuguzi, chumba cha upasuaji ambacho kinaitwa theater, utaje chumba cha wagonjwa mahututi ambacho kinaitwa sadaruki. Unaweza ukataja vifaa kama vile plasta, kitata, stetoskopu, pima joto na vifaa vingine vingi, sindano, dawa. Kuna dawa tofauti, kuna dawa zile ambazo ni za tembe ambazo mgonjwa anaweza akapatiwa. Pia kuna msamiati kama vile kupona, kupata nafuu ama afueni. Kuna msamiati kama kuugua, wala sio kugonjeka, ni kuugua. Mtu anaugua, mtu anakuwa na maradhi, anakuwa na magonjwa, anakuwa na uwele, na anapopata tiba basi anakuwa amepona, amepata nafuu, amepata afueni ama amepata ashekali. Kwa Huo ndio baadhi ya msamiati ambao mwanafunzi anaweza akautumia. Kwa wepesi tu naweza nikapitia moja kati ya mfano wa insha ambayo inazungumzia daktari nimpendaye. Tega sikio upate kuburudika. Daktari nimpendaye. Daktari ni mtu anayewatibu wagonjwa wanapokuwa wagonjwa. Daktari pia huitwa tabibu ama mganga. Daktari nimpendaye anaitwa Hassan Maji Marefu. Yeye anaishi katika mtaa wa Utubora. Kwake na kwetu ni karibu kama pua na mdomo. Ana watoto watatu ambao tunasoma nao katika shule moja ya bidii. Yeye ni mrefu kama twiga na ni mweusi tititi. Anapenda kuvaa nguo nadhifu kila mara. Nampenda Daktari Hassan kwa sababu ya tabia zake nzuri za kupendeza. Ana bidii kama mchwa kazini kwake. Nilikutana naye nilipokuwa mgonjwa mahututi nikichungulia kaburi. Nilikuwa nikiugua ugonjwa wa waba ama kipindupindu baada ya kunywa maji machafu. Alinipokea, akanikagua na kunitibu. Nilianza kupata nafuu na kupona kabisa baada ya kulazwa katika wodi ya watoto kwa siku kadhaa. Daktari huyu alinipa ushauri kuhusu umuhimu wa kula vyakula safi, umuhimu wa kula vyakula safi na vyenye virutubishi. Akanifunza pia umuhimu wa kufanya mazoezi ya mwili, mazoezi ya mwili ili niwe na afya njema. Tangu siku hiyo mimi na yeye tunatembeleana mara kwa mara, hasa siku za wikendi. Tunapendana kama chanda na pete. Yeye ananipa hamu na ghamu ya kusoma kwa bidii za mchwa ili niwe daktari katika siku zangu za halafu, nami nije niwasaidie watoto wengine kama mimi. Mola ambariki Daktari Hassan Maji Marefu, aishi kwa miaka na mikaka. Shukran sana kwa kunisikiliza. Tutakutana tena katika kipindi kijacho panapo afya na uzima. Zidi kutegea hapa ili uweze kufaidika katika vipindi vyetu vya insha. Shabash.